Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo katika somo la kwanza, Nabii Ezekieli baada ya kuonyeshwa unajisi unaofanywa na wana wa Israeli, Bwana anatangaza adhabu kali kwa dhambi wote. Kabla ya kutoa adhabu, anawatenga wapendwa wake kuhakikisha kwamba wanabakia salama ili wasichanganywe na waovu. Wanatiwa alama hawa wapendwa wake, na kwa njia ya alama hii wanaokolewa. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8, waliotiwa alama ya mwana kondoo waliokolewa vile vile. Kabla ya Mungu kuadhibu, aliwatia alama, kuweka alama, kuwatenga wale watakatifu wake wasije wakachanganywa wakaadhibiwa pamoja na wadhambi. Jinsi Mungu anavyowapenda wale wanaompenda. Sisi tunatiwa chapa ya namna hii kwa njia ya ubatizo. Tunapaswa tuikoleze alama yetu ya ubatizo kwa njia ya sala na kupokea sakramenti zetu mbalimbali. Wengi tunaichafua alama yetu ya ubatizo kwa dhambi zetu. Ndio maana kwa wengi pengine inafifia. Tunapaswa tuiing'arishe kwa kuishi maisha ya kiadilifu na kuishi maisha ya kisakramenti ili alama yetu iendelee kuwepo. Yesu katika somo la Injili anatueleza kwamba sisi sote ni manabii. Hivyo tunapaswa kuwaokoa wenzetu, na anapenda tukiwa katika upatanisho, tukiwa tumepatana, tukiomba lolote tutapewa. Na Yesu anasema tukipatana, na ikiwa tutafungua kitu chochote duniani, basi na mbinguni kitafunguliwa. Tukifunga, basi na mbinguni pia kitafungwa. Ndugu zangu, hapa ni umuhimu wa kupendana na kuishi katika hali ya utulivu ya kusameheana. Yesu hataki wale wanaomfuata waishi katika hali ya kutokusameheana, hali ya chuki. Yesu anataka tupatane. Ndio maana anasema ikiwa mmoja amekukosea, basi nenda ukamfuate, muongee, na mkisameheana basi utakuwa umempata ndugu yako. Ikiwa atakataa, basi chukua mtu mmoja uende naye muongee. Akikataa, basi ufanye tena hatua nyingine, umpeleke kwa kanisa, na kama hatasikiliza kanisa, basi nawe kama mtu wa mataifa. Lakini ukifanya hatua hizi zote hizi, na kati ya hizi zote tatu, ya kwenda wewe mwenyewe, kuchukua mtu wa pili au kuliendea kanisa, basi kati ya hizi hatua tatu, nafikiri kama mtu hana moyo mgumu, basi na anapaswa kwa kweli kusamehe na kuanza maisha mapya. Na ni katika kupatana sasa na kuishi katika maisha ya kijumuiya, Yesu anasema mkiomba lolote, mkisali, mkimsihi Mungu, hakika tutapata. Kwa ndugu zangu, tupendelee kuishi pamoja, tusipendelee kuishi kibinafsi binafsi. Usipendelee sana sala zako mwenyewe mwenyewe tu, yani kujitenga tenga tu. Kumbuka hata Yesu alisema walipo wawili watatu kwa jina langu nipo katikati yao. Kwa hiyo tukiungana, tukisali kwa pamoja, sala zetu zinafika kwa Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo sisemi kwamba usisali sala binafsi, lakini hebu angalia kama kuna wengine wanatumia sala binafsi kama sehemu ya kujitenga. Usijitenge na wenzako. Endelea pia kusali na wenzako. Jumuiya uwepo, kae na wenzako. Sema tu mimi na sala yangu na rozari yangu mwenyewe mwenyewe tu, hapana. Usilete ubinafsi kwenye sala. Jiunge na wenzako, sali pamoja na wenzako. Jisikie pia furaha unaposali pamoja na wenzako, kwa sababu ni katika umoja huo Yesu alishasema mimi nipo katikati yenu. Tujiombee basi na sisi tuliotiwa alama katika paji la uso, katika ubatizo tulipobatizwa, basi tuwe watu waadilifu. Kama tunavyosikia kwenye somo la kwanza, tuwe watu ambao tunachukia uovu. Tusiendekeze uovu, kwa sababu wale waovu kuna siku Mungu hakika atawaangamiza. Sisi tusikubali kuwepo kati ya watu watakaoangamizwa kwa sababu ya kiburi pengine cha kutokusamehe, ya kiburi cha kukataa kutokusali pamoja, ya kiburi cha kuendekeza uovu. Badala yake tuing'arishe, kama nilivyosema, tuing'arishe hizi chapa ambazo tumetiwa na Mungu, ambazo tumepokea kwa njia ya sakramenti, ili basi siku ya mwisho Mungu aendelee atutambue kwamba sisi ni watu wake na sisi ni Wakristo, tumeshabatizwa, sisi ni mali yake Kristo, tumeshatiwa alama katika paji la uso. Kwa sisi tukubali kuishi katika maisha ya kiadilifu. Tukijichanganya kwenye dhambi, basi tunaondoa hii alama na tunashindwa kung'aa, Na malaika wa Mungu atakapotumwa kuja kuangamiza mji, basi tutakumbwa na maafa na tutaishia katika maangamizi makubwa. Tusikubali kuendekeza dhambi, badala yake tuishi maisha ya alama, maisha ya ishara kwamba sisi ni wa Kristo, sisi tumepigwa alama, tumetengwa kwa ajili ya kazi ya Yesu. Basi nakutakia siku njema. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.